Mwanaume anaweza kukuhonga miaka 3 mfululizo, akila bata na wewe na kukutatulia shida zako kwa wakati, akavumilia vibomo vyako vyote na kukupa kila kilichokuwa unachokihitaji, lakini akaja kukuacha dakika ambazo hukutarajia. Haya maneno nilikuwa nikimwambia dada mmoja alipokuja ofisi ya Humbleman kuomba ushauri juu ya mpenzi aliyempa kila kitu, kuanzia kumnunulia luku, vocha na vitu kibao vya ndani, lakini anashindwa kuelewa kilitokea nini mpaka anakuja kukumbana na picha za harusi za huyo mwanaume, tena akifunga ndoa. Hapa nikaona nishare na nyie ushauri niliompa. Kundi kubwa la wanawake linaishi maisha haya. Tambua kuwa wanaume wengi wana hofu ya kuoa mwanamke mwenye matumizi makubwa ya fedha, mwanamke anayependa starehe, mwanamke ambaye hana uwezo na ushauri mzuri wa kifedha. Hakuna mwanaume anayeweza kumwoa mwanamke anayelialia shida kila siku. Ukimwomba atakupa vizuri tu, lakini kadri siku zinavyokwenda ndivyo atakavyozidi kukutoa kwenye mstari wa kukuoa. Nowadays, makalio makubwa na sura nzuri sio issue tena. Mwanaume anaangalia hasira ulionayo na akili unayompa ya hasting ya maisha. Ukiona bata zinazidi, anakuhonga sana, jua hakuna future yoyote anayoipanga na wewe zaidi ya outing za weekend na sexy tu. Na asipokuwa na hela hakutafuti kabisa, ujue tu uko bandarini unasubiri treni. Nakumbusha tu, bila shaka, makinika sister. Imeandikwa na Humbleman. Jina langu naitwa Aligdex.